Assalamu alaikum ndugu zangu, leo nataka kuongelelea kitu na kama nitakuwa nimewakosea naomba mnisamee ndugu zangu, lakini nataka kusema ili initoke.
Naam guys, karibu sana kwenye Van TV Media. First of all, subscribe to our channel, share to your friends and like it. There is a story tuko nayo hapa. Kuna mwanadada ameweza kushare nasi story fulani hapa. Hebu isikize na udrop comment utuelezee how do you feel it.
Assalamu alaikum ndugu zangu, leo nataka kuongelelea kitu na kama nitakuwa nimewakosea naomba mnisamee ndugu zangu, lakini nataka kusema ili initoke. Kuna ubaguzi unaendelea wa ma content creator kwa sababu ya tu majina yetu ama kwa hali wazazi wetu walikotokea. Kwa mfano, mimi najulikana kama Digo. Kwa hiyo nikitaka kazi Mombasa siwezi kupatiwa, nitambua wewe ni wa Kwale County. Lakini mtu wa Lamu ama Mbajuni atatoka huko kwao, hajawahi kukanyaga Mombasa, akifika tu hivi, wewe ni mtu wa Mombasa. Kwa nini? Mbona kuna ubaguzi? Sisi tulokaa hapa hapa Mombasa, tulizaliwa hapa hapa Mombasa, tukasomea hapa hapa Mombasa, kura zetu tuwapigia hapa hapa Mombasa. Tuambiwa sisi si watu wa Mombasa, kisa tuna rangi nyeusi, kisa nainywa mamadi ama mwana tumo. Mbona mna ubaguzi watu wetu? Ni haki. Kuna Wajaluo mababu zao walikuja hapa hapa Mombasa wakaanza maisha hapa, vitukuu wakazaliwa, wakawa wako hapa hapa Mombasa, waongea tu lugha nzuri ya Mombasa, lakini atambua wewe hapa si kwenu. Kwenu ni wapi? Huko. Lakini ujue amesomea hapa hapa, amekulia hapa hapa, akaoa hapa hapa, akapiga kura hapa hapa, lakini wewe si mtu wa Mombasa. Mbona it's not fair? Kwani hino lugha ya Mombasa ni gani? Ama mtu wa Mombasa yuafaa tu awe shurbe shurbe, afai kuwa kivengine? Why? Ama mtu wa Mombasa yuafaa tu aishi town, akiishi Likoni si mtu wa Mombasa. Kwa hiyo kumaanisha hapa Likoni sio Mombasa, na wakati mwisho mpaka wa Mombasa ni pale checkpoint pale, ukiwa waingia Ng'ombeni huko ni Kwale County, lakini pia tuambia sisi si watu wa, kwa hiyo kazi twakosa kisa. Yangu ni hayo, yangu ni hayo. Kwa hiyo ikifika siku ya kura tusipige kisa sisi si watu wa Mombasa. Ya neneni nyinyi Kamara.
Ni ngozi ya mwili, ni matamshi ama lugha ama nini ambayo watu huangalia kupatia wenzao kazi kwenye sekta tofauti tofauti hapa Mombasa. Na ni mambo tu, ni jambo tu hata si la kwanza. Most of the time huwa tunaona kama ma blame games zikiingilia kwa haswa kwa ma content creators ama kwa watu tu ambao wanajiita ma influencers. Complaints huwa ziko mingi sana. Inasemekana ukipewa kazi wanakuangalia labda unatoka maeneo gani, labda wewe uko na ngozi kiasi gani, jinsi tu ya watu wana complain kuhusu hili swala, na pale kwenye Van TV Media naweza kuelezea tu how do these things happen, ni nini haswa watu hutafuta ili kupatia mtu kazi ama kupatia mtu kitu fulani, deal fulani. So ni some of the complaints zenye zinaonekana kwenye haya maeneo ya Mombasa. Semekana kupewa kazi, kupewa kama brands, kupewa labda kitu fulani, wanakuangalia unatoka wapi, wanakuangalia where are you coming from, wanakuangalia wewe unaongea lugha gani, je, unaishi wapi? Unaweza angalia pia kwa mambo na uongozi wa Mombasa, ni pia inaonekana tu ni mtizamo tu wa kuona labda ni kuangalia ngozi ama lugha. Just comment hapo kwenye comment section utuelezee what is your opinion. Do you agree with this girl? Je, unakubaliana na huyu mwanadada kuhusu ubaguzi wa ngozi kwenye hii region ya Coast region, ubaguzi wa ngozi, mambo na kazi, taka kazi una benefit kama In case unatoka area fulani, ukitaka deal fulani ukuwe successful, you'll be benefiting from it in case you are from a certain tribe or from a certain ethnic group. Yani so bad. So this is what this lady came up and decided to reveal the situation, all the situation here in Mombasa. Just comment on comment section utuelezee, na kama hujatufuatilia pale kwenye Van TV Media, please just follow us in all our social medias, Van TV Media. In case you have story to share, you need to share anything in our platforms, just contact us through 0701104921. Just contact us through WhatsApp, tuambie uko na story gani yenye ungependa tuweze kushare. We are free, we are here for you, we are here to serve you guys. Don't fear, just come in and text us, come and tell us what you think to be shared. And don't forget to share this video, don't forget to like